Naam, bila shaka ni siku ya 20 mwezi Januari mwaka 2024. Popote pale ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa, ni wikendi njema. Karibu, hizi ni taarifa za Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tuanze hapa jijini Nairobi ambapo waziri wa barabara na usafiri Kipchumba Murkomen hii leo amefungua rasmi kituo kipya cha kutoka katika mzunguko wa Haile Selassie kwenye barabara ya mwendokasi ya Nairobi. Waziri amesema kuwa hali hii itasaidia kupunguza msongamano wa magari ambao umekuwa ukishuhudiwa na pia kuwasaidia wanaotaka kuingia CBD kufika kwa urahisi.
And from here, they can coming back to the Haile Selassie roundabout to join to the CBD.
To Haile Selassie, yeah. So this, the seat of government actually was not being served by the expressway easily. As a result, I promised Parliament and the country, through Parliament, through vetting, that I was going to work together with the investor and Kenya National Highway Authority to make sure that we have this express exit to the CBD. And as a result, we are here today as a fulfillment of a promise. And I just want to congratulate the Nairobi Expressway itself, led by the Moja Express, for the good job they have done to make sure that they construct this exit within 5 months. This is commendable. It's a job well done. As you can see, the exits are 5, making it possible for us to handle the traffic that comes to the CBD. We want to thank Kenyans for the support they are giving the investor and giving us as a ministry.
Na mama kweli mtazamaji, ni afueni kubwa.